Yes. Kwa majina ni Eyawa na niko hapa tena
Ha? Dongo oseyiero ne pi moko.
kuongea na Kasongo. Kasongo Kaongo. Weakness ya maGen Z ni kazi. Mi najua weakness yao vijana juu pia mi niko kwa hiyo category. Weakness ya maGen Z ni kazi. Ukipatia hao vijana kazi, hawatakuwa na time ya kwenda kwa barabara kuvurugana, kung'ang'ana venye watakutoa kwa kiti ama kukupeleka binguni. Nao vijana wako na hasira sana, hasira iko juu, na wana represent hasira ya wananchi ambao ni wengine wenye wamebaki huko ambao ni wengi. So Kasongo, we ng'ang'ana tu venye utang'ang'ana, lakini uko ukijua hao vijana usiwe uwezi wasahau, na ukiwasahau watakufanyia ile kitu, na I think unajua hiyo kitu ni nini. Na venye mara yangu ya kwanza kuongea nilisemanga weakness ya Kasongo ni tatu hii Kenya.
Eh.
Weakness ya Kasongo ya kwanza ni jeshi, ya pili ni Raila Amolo Odinga, ya tatu ni hao vijana.
Oe, oe. Wanjala, si umeongea? Bwana ongea bwana.
Nimesema weakness ya Kasongo ya kwanza ni jeshi, ya pili ni Raila Amolo Odinga, alafu ya tatu ni maGen Z.
Ya tatu ni Oria. Na Oria.
MaGen Z si wachache, kenye ilifanya wamekuwa wachache, pressure yao imeenda chini ni juu Raila Amolo Odinga alienda akaungana na Kasongo. Hiyo ilikuwa inakaa ni kama Raila ameshika kichwa Gen Z moja hivi, wale wengine wote wakaenda chini wakatulia. Kumaanisha kama si Raila, Kasongo angekuwa ashaenda kabisa. Nao vijana walikuwa nampeleka nyumbani. Venye nilikuwa nimeona Kasongo ni kuzega, alikuwa na zega. Kasongo ni kuzega, ulikuwa unazega.
Kasongo ni nani?
Kasongo ni Ruto na Ruto ni Zakayo. Na Zakayo ni El Chapo. Sasa nimeona wame upgrade.
Eh.
Kasongo Kaongo.
Eh.
Sasa wamekupea jina AKA El Chapo. Na ulisema we ni kichwa ngumu sana. Ulisema majina zifike mpaka 10 na shida. Wataweka hadi zifike 10, lakini mwishowe tutakuweza tu. Unajua dunia ukijiamini kitu ya kwanza ni kitu ya maana. Hata kama utafail, kujiamini ni kitu ya muhimu. So Kasongo Kaongo, weakness yao vijana ni wapatie kazi. Hakutakuwa na time ya kukutoa kwa power na kwenda maandamano. Ukifanya hivyo hakuna mtu atakuwa anabishana na wewe. Na hatuwezi ngoja tukupeleke nyumbani. Na Raila Amolo Odinga ulifanya vibaya sana kuungana na Kasongo. Hiyo ndio imechangia vijana bado wanauliwa, wengine wanawekwa kwa magunia na abduction bado haijaisha, kuna yenye imebaki. Kuna zingine bado zinaendelea chini ya maji. Na nyinyi maabductors nyinyi, tunaone 18 and we are coming for you. Na dawa ya moto ni moto.